Mitandao na vitendo vya kwenda kinyume cha maadili kwenye mitandao hiyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini na kutajwa kama sehemu ya ukuaji wa sekta ya mawasiliano. Lakini serikali imesema wakati wa kutoa elimu zaidi kwa wananchi ni huu ili waweze kutambua umuhimu wa mitandao na kuitumia kwa manufaa. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Profesa John Nkoma amesema ukuaji wa sekta ya mawasiliano umekuwa na changamoto nyingi, hivyo kumekuwa na juhudi za dhati katika kuhakikisha Watanzania wanafahamu umuhimu wa mitandao. Mwandishi wetu ametuandalia taarifa zaidi.
Right now kwa sababu ya communication sector ilivyokuwa, mtu anaweza kutumia SMS, where, the blogs, internet, easy services kama YouTube, Facebook, Twitter and so on. Kwa hiyo it is important watu wetu wawe na ule uelewa kwamba you can do a lot of good things. You don't have to focus on the negative side. Kwa hiyo public education is very crucial.
Ukuaji wa mawasiliano umechangia kuibuka kwa mitandao mingi ambayo imekuwa ikitumika kwa matumizi chanya na hata asi. Wakati mwingine kuna baadhi ya watu wanachafua wenzao, hata kutuma picha chafu, kitu ambacho ni kinyume cha maadili. Profesa Nkoma amewataka wale wote wanaotumia mitandao kutoendelea kuchafuana kwani wanajulikana, huku akiwataka wamiliki wa vyombo vya mawasiliano kufuata sheria za leseni zao.
Watu wengi wanafikiri wanapotumia internet kwamba wamejificha. It's not true. Unapotumia internet you have an IP address. Na IP address can find out who you are. Kwa hiyo technology can be used to kumpata mtu ambaye anafikiri yuko anonymous au amejificha. Leseni unapopewa kuna masharti yake. Sasa kama unayafuata yale masharti hamna matatizo, lakini kama huyafuati masharti then kuna vitu vinafuatiliwa na unaweza ukapewa zile adhabu ambazo zina kwa kutokana na lile kosa ambalo limefanyika.
Shughuli kubwa hapa ni kukabidhi leseni za kuendeshea mitandao ya simu, na hapa wanakiri wamejipanga kufuata sheria za nchi.
Kweli mitandao saa ingine inatumika vibaya, lakini sisi tumejipanga kwa hilo kwa sababu wateja wetu tunapata information zao zote. Kuna mikataba tunaingia na wateja. Katika ile mikataba kati ya kampuni yetu na mteja, hivi vitu vimeorodheshwa.
Katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini baadaye tunaelekea vijijini ambako kuna wateja wengi, ambako watu wengi wanahitaji huduma za simu.
Profesa Robert Mabele ni mwenyekiti wa bodi ya Amotel, amesema kuna umuhimu mkubwa wa kushirikiana baina ya vyombo vya habari.
Nafikiri pia kuna ushirikiano, kwa sababu watu wote tunaotoa hizi huduma lazima tushirikiane ili kuboresha hii huduma. Ikiwa kama kila wakati ni kuvutana mashati tu, nafikiri haitakuwa nzuri kwa sekta.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ndio mamlaka inayosimamia uendeshwaji wa mawasiliano nchini na kuangalia ukiukwaji wa sheria ili kuweza kuviweka vyombo hivyo katika hali ya usalama isiyokiuka maadili ya nchi na kuleta madhara nchini.